Ng'ang'a, KTN.
Hebu tafakari haya. Kila sekunde 43 mtoto mmoja hufariki dunia kutokana na ugonjwa wa nimonia ama ukipenda homa ya mapafu. Japokuwa ugonjwa huo unaweza kuzuiliwa na kudhibitiwa. Licha ya kuwepo kwa mbinu nyingi za kukabiliana na maambukizi ya ugonjwa wa homa ya mapafu kama vile chanjo, juhudi za kukabiliana na maafa zinatokana na ama yanayotokana na ugonjwa huo zinasemekana kutokuwa sawa na zile ambazo hutumiwa kukabiliana na magonjwa mengine ya kuambukiza miongoni mwa watoto walio chini ya umri wa miaka 5. Katika taarifa ifuatayo, mwanahabari Gloria Milimu anaangazia ni kwa nini watoto wachanga bado wanaendelea kufariki kutokana na ugonjwa wa homa ya mapafu.
Uhai wa watoto walio chini ya umri wa miaka 5 unasalia kuwa mashakani ulimwenguni. Kila sekunde 43 mtoto mmoja hufariki, huku katika muda wa saa moja yamkini watoto 84 hukata pumzi kutokana na makali ya ugonjwa wa nimonia. Japokuwa vifo miongoni mwa watoto hao vinasemekana kupungua tangu mwaka 2009, wataalamu wanaonya kwamba juhudi za kukabiliana na vifo kutokana na ugonjwa wa nimonia havifanywi kwa kasi ikilinganishwa na magonjwa mengine ya kuambukizana.
In Kenya, every breath lost to pneumonia is a call to action, because behind each statistic is a child whose life could be saved with timely care.
Pneumonia accounts for 15% of the under 5 deaths that have been reported, and unfortunately or fortunately, almost all of these deaths are preventable.
Nchini Kenya, vifo hivyo vinasemekana kuchochewa na uchochole, huku masuala ya ukosefu wa lishe bora, kutokuwepo kwa maji safi ya matumizi na vilevile machafuzi ya hewa nyumbani yakiwa miongoni mwa masuala ambayo yanaendelea kuumiza afya ya watoto.
Only 39% of our healthcare workers are able to correctly diagnose and treat non-severe pneumonia. So it means that 61% or more of our healthcare workers cannot identify and treat, which is a huge gap.
Japokuwa chanjo dhidi ya ugonjwa wa nimonia imesaidia kutoa kinga kwa mamilioni ya watoto ulimwenguni, idadi ya watoto wanaoambukizwa ingali juu. Takwimu kulingana na KHIS inaonyesha kwamba visa vya ugonjwa huo vimepungua kutoka visa 759,380 mwaka 2023 hadi visa 567,939 mwaka wa 2024. Baadhi ya kaunti zinazoendelea kuripoti visa vya maambukizi vinajumuisha kaunti ya Narok ambayo imerekodi asilimia 11 ya maambukizi, Mandera na asilimia 10.5, Marsabit asilimia 8.6, Wajir asilimia 8.4, Samburu asilimia 8 na Kericho asilimia 8. Na ili kukabiliana na maambukizi ya nimonia, wataalamu wanashauri kwamba.
We need to encourage our mothers to partake exclusive breastfeeding for the first 6 months. We need to encourage our caregivers to ensure that all our children receive the vaccinations that are required. Accordingly, we need to go back to the hand washing system like we did during COVID time. Then when a child is found to have pneumonia, it's good to have the recommended antibiotics.
Gloria Milimu, KTN.
Kamati ya Seneti kuhusu usalama wa kitaifa imelazimika kuahirisha